Kwa nini Elon Musk alitofautiana na Donald Trump? Kwa kweli, muungano wao ulionekana kuwa wa kushangaza tangu mwanzo. Elon Musk hutengeneza magari ya umeme na Donald Trump anakosoa nishati ya kijani kwa kila njia inayowezekana. Donald ametangaza wazi kwamba ikiwa atakuwa rais, atapunguza misaada ya serikali kwa nishati mbadala. Lakini Donald Trump na Elon Musk wameungana kwa lengo moja. Na wakati Trump alipokuwa rais, mwanzoni kila kitu kilikuwa sawa. Na kisha Trump alimfukuza Musk kutoka kwa kamati ya ufanisi ya serikali na kisha wakawa na mzozo wa umma. Leo Musk anatangaza kuundwa kwa chama chake cha kisiasa. Kwa kweli, njama hiyo ni ya kawaida na inarudiwa mara nyingi katika maeneo tofauti. Kwanza, muungano wa wachezaji ambao sio wenye nguvu sana unakusanyika dhidi ya adui mkubwa fulani. Hamu ya kushinda inafanya tofauti kati ya washirika hawa zisionekane sana. Na tofauti hizo zipo kila wakati. Na baada ya ushindi wa pamoja, tofauti hizo zinajitokeza tena na kuwa muhimu. Ndipo ugomvi kati yao unaanza. Hili hutokea kila mahali na kila wakati. Ugombano kati ya Musk na Trump mwanzoni, bila shaka, uliwashangaza watu kwa sababu Trump alikuwa rais aliyeko madarakani. Na kama mmepata ushindi pamoja, basi ukishikamana na rais aliyeko madarakani, utapata fursa zaidi hata kama kuna tofauti kati yenu. Kwa nini basi kugombana waziwazi kiasi hiki? Lakini Elon Musk akiwa ndani ya mfumo wa utawala wa serikali ya Marekani na akiwa na uhusiano na rais, aliona mapema na kuelewa mapema kile ambacho Trump alikuwa anafanya, na ndiyo maana akajitenga naye hadharani. Ingawa kama tuliona hapo awali alimpa Trump pesa kwa ajili ya kampeni ya uchaguzi na hata alihudhuria mikutano yake ya kampeni kumuunga mkono. Elon Musk ni nani? Hebu tuiangalie. Yeye si gwiji au mjasiriamali wa kitawi jinsi anavyoonyeshwa kwenye vyombo vya habari. Elon Musk ni mbele kwa kundi la wanateknolojia. Yeye ni mpiga show anayechezea umati wa watu, yeye ni uso wa chama cha kiufundi. Kikundi cha wanateknolojia ambacho Elon Musk anawakilisha kina nguvu kabisa. Wao wameunda mtandao wa satelaiti wa kimataifa wa Starlink, wanarusha roketi za SpaceX kwenda angani na wameanzisha uzalishaji wa magari ya umeme ya Tesla. Nchi nyingi haziwezi kabisa kukabiliana na majukumu kama haya. Nadhani, na hili ni maoni yangu, kwamba sababu ya ugomvi kati ya rais wa Marekani na tajiri wa teknolojia ilikuwa sera ya kuongeza ushuru wa forodha ambayo Donald Trump anaendesha. Donald mwanzoni alitangaza kuanzishwa kwa ushuru wa uagizaji, kisha akapunguza asilimia hizo, baadaye akazipandisha tena, kisha akaahirisha utekelezaji wa ushuru, halafu tena akasema ataziweka, na watu wakachanganyikiwa kabisa, ziko wapi, zinavyofanya kazi, zinahusu nchi zipi, maeneo gani na kwa asilimia ngapi. Lakini forodha ya Marekani inafanya kazi kwa ufanisi kulingana na maagizo. Trump kweli anaongeza ushuru kwa bidhaa zinazoingia Marekani. Na ushuru huu unaumiza wazalishaji wa kiteknolojia wa Marekani ambao Elon Musk anawakilisha maslahi yao. Subiri, subiri. Lakini Trump, kinyume chake, anataka kurudisha uzalishaji nchini Marekani. Hii inapaswa kusaidia tasnia ya Amerika, haswa hawa wataalamu sana. Ndiyo, hii itawaimarisha zaidi. Basi kwa nini hawaridhiki? Kwa nini wanagombana? Jiulize swali rahisi, kwa nini viwanda vya Marekani vimesambaa kote duniani? Kwa nini makampuni ya Marekani yamehamia Asia? Kwa sababu huko ni faida zaidi. Gharama ndogo, matumizi madogo. Haiwezekani kukusanya gari la umeme la Tesla kwa kutumia vipuri vya Marekani pekee, kwa sababu vipuri hivyo havipo tu Marekani. Sehemu na vipengele vya magari ya umeme ya Tesla vinatengenezwa kote duniani. Vivyo hivyo, vifaa vya mifumo ya satelaiti ya Starlink na roketi za SpaceX vinatengenezwa katika sehemu mbalimbali za dunia. Hii ndiyo mfumo ambao Marekani imeujenga kwa nusu karne, nusu karne. Uhamisho wa viwanda vya Marekani kwenda nchi nyingine ulianza tangu miaka ya 1970. Na huwezi kubadilisha mfumo huu haraka. Inahitajika miongo kadhaa ili kurejesha viwanda vilivyopotea ndani ya Marekani.
Na muhula wa mwisho wa urais wa Trump hautatosha kabisa kwa hili. Mradi wa kiwanda kikubwa cha viwanda huandaliwa tu kwenye karatasi na michoro kwa miaka kadhaa. Kisha kwa ajili ya uzalishaji inahitajika nishati. Hiyo inamaanisha kwanza inahitajika kujenga na kuanzisha vituo vipya vya umeme. Navyo pia vinabuniwa na kujengwa kwa miaka kadhaa. Inahitajika kuvuta nyaya mpya za kusambaza umeme na kufunga transfoma mpya za umeme wa juu. Kisha kiwanda chenyewe kinajengwa na kujazwa na vifaa. Vifaa navyo hutengenezwa kwa oda maalum. Vifaa havipo madukani ambako unaweza kwenda na kuchukua unavyohitaji. Vifaa vikubwa vya viwandani hutengenezwa kwa oda maalum, na hii inachukua muda mrefu sana. Pia inahitajika kuwafundisha wataalamu, jambo ambalo pia linahitaji muda. Kama unavyoona, mchakato wa kuanzisha kiwanda kipya ni wa muda mrefu sana. Inachukua miaka mingi kuanzisha kiwanda kikubwa. Haiwezekani kuhamisha viwanda vingi kurudi Marekani kwa muda mfupi. Lakini Trump anafanya nini? Anaongeza ushuru leo. Hii ina maana kwamba gharama ya vipengele vilivyoagizwa kwa bidhaa za Marekani ambazo hukusanyika ndani ya Marekani itaongezeka. Vipi kuhusu bidhaa nyingi za Marekani ambazo zimetengenezwa kabisa Asia na kwingineko? iPhone haijatengenezwa Amerika na haijaguswa hata na mikono ya mfanyakazi wa Amerika. Lakini iPhone inachukuliwa kuwa simu ya Amerika. Trump anaharakisha kuongeza ushuru na anazidi kuiathiri mfumo wa sasa wa uzalishaji wa Marekani ambao hauwezi kubadilika haraka hivyo kwa muda mfupi. Wataalamu wa teknolojia wa Marekani hawawezi kuvumilia kasi ya haraka ya Trump. Ndiyo maana inaeleweka kwa nini Musk alimuunga mkono Trump mwanzoni, alimpa pesa kwa ajili ya kampeni yake ya uchaguzi, alihudhuria mikutano yake kwa sababu lengo ni moja. Lakini baadaye Trump alichukua kasi ya juu sana ambayo mfumo wa uzalishaji wa Marekani hauwezi kuhimili. Ndiyo maana Elon Musk aligombana na rais na akatangaza kuanzisha chama chake mwenyewe. Leo hii wataalamu wa teknolojia nchini Marekani wanaathiriwa vibaya na ushuru wa juu wa uagizaji bidhaa. Wanataka mchakato laini na wa polepole unaowaruhusu kujenga upya mfumo huo ili kutengeneza mimea hii ya viwanda ndani ya Marekani. Nini kitatokea mwishoni? Je, wanateknolojia watafikia makubaliano na Trump au wataanguka kabisa au watamfanya Elon Musk kuwa rais wa Marekani? Hebu tuone. Salamu kutoka kwa msitu wa Kirusi.